Mtumwa Tangu Nazaliwa sehemu ya 8. Mtunzi wa simulizi hii ni Amani Kigoye na msimuliaji wako ni mimi DON kutoka hapa Simulizi Mix. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wadau wangu wote wa nguvu ambao mliweza kunitakia heri ya siku ya kuzaliwa. Ni wadau wengi wengi, mamia kwa mamia katika sehemu ya 3 ya Sintosahau, lakini pia katika season 2 ya Tina sehemu ya 5. Asanteni sana. Felista Mduda, asante sana. Nadhira Dude, Omar Asma, Lilian Frank, asante sana kwa kunitakia heri ya kuzaliwa. Kina Omisidi, Lois Zosi, Official Fruit X7, Amina Mrope, Fatma S, Belly Berry, Franklin King, Malkia wa Sauti aka My Daughter, Mama Anita, Aisha Juma, Nabigira Mwajuma, Mariam Shaban, wengine majina ya Kiarabu, asante sana. Asha Sadal, Sadri Sal, asanteni sana. Akina SAI, Silvanus Sebastian, Fabrice Musese, Ami Mbonde, Julian Mugori na wengine wengi wengi ambao mmeweza kunitakia heri ya siku ya kuzaliwa na kunitakia yaliyo mema katika mwaka wangu mpya ulioanza tarehe 15 ya mwezi wa pili mwaka huu 2020. Asante na nashukuru kwa kuendelea kwa wadau na komenti zenu ambazo ndo zinatupa nguvu ya kuweza kuendelea kuwaletea vitu vizuri kabisa kutokea hapa katika studio za Simulizi Mix. Hii ni sehemu ya 8 ya simulizi Mtumwa Tangu Nazaliwa, na usikose kuungana nami tena katika Sintosahau sehemu ya 4, ni hapa hapa ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Katika sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo tukiwa tupo katika msafara wa kumsindikiza Salva ili akaweze kuonana na ndugu zake, tuliweza kutekwa na maadui ambapo waliweza kumgeuka Salva na babake wakampiga risasi hadi kufa. Waafrika wengine wakanyongwa na mpaka Ino akaweza kunyongwa mbele ya macho yangu, na mwisho wa siku ilikuwa ni mimi ambaye nikavalishwa kitanzi tayari kwa kunyongwa. Nini kilichotokea? Hii ni sehemu ya 8, tunaendelea na simulizi yetu nzuri Mtumwa Tangu Nazaliwa. Wale wazungu walinitunika juu ya mti huku shingoni wakiwa wamenivisha kitanzi. Nilianza kuhisi maumivu huku nikihisi damu imeniganda na haitembei. Mishipa yangu ya kichwa ilisimama huku nikiwa nahangaika kujinasua bila mafanikio. Kichwani niliwaza na kujua sasa mwisho wa maisha yangu ndo umewadia. Mbaya zaidi kilichokuwa kiniumiza ni kwamba kwa nini nije kufa kizembe huku porini bila hata kuagana na baba yangu? Pale pale nikahisi kishindo kikubwa kikitoa karibu na ule mti uliotundikwa. Nilitamani nijue ni kitu gani kilichosababisha kile kishindo, lakini nilishindwa kutokana na ile hali ya kuning'inia pale juu ya mti. Fahamu zangu zilikata huku kwa mbali nikianza kusikia kelele kama za watu wakilalamika na kulia kutokana na mapambano mazito. Yalipita masaa mengi nikiwa sijitambui hadi pale nilipoanza kurejea tena na fahamu zangu. Taratibu nilianza kufumbua macho yangu na kujihisi kama niko kwenye kitu kinachovutwa na kutembea. Nilijiuliza maswali mengi bila kupata majibu, huku kichwani nikiwaza ndo tayari nishakufa na napelekwa kuzikwa ama. Nilihisi kichwa kiniuma vibaya huku nikijihisi pia maumivu makali shingoni yaliyosababishwa na ile kamba waliokuwa wamenifunga pindi walipotaka kuninyonga wale wazungu. Nilijitahidi kunyanyua kichwa changu ili nipate kujua ni kipi kilichokuwa kiendelea. Ndipo nilipopata kuona msafara mrefu kidogo wenye magari yaliyokuwa yakivutwa na farasi huku ikilindwa na walinzi wenye silaha za kisasa tena wakionekana wakakamavu. Napelekwa wapi? Nilijiuliza huku nikijaribu kuangalia mbele alipokuwa amekaa mzungu mmoja aliyekuwa akiongoza farasi waliokuwa wakivuta ile gari. Oh, my friend, huku akitabasamu. You will be fine, don't worry. Akimaanisha utakuwa salama, usijali. Mnanipeleka wapi? Usijali rafiki, sisi watu wema kwako. Yule mzungu alizungumza Kiswahili lakini chenye rafuzi ya Kizungu. Tulia ili tukupatie matibabu, huku akiendelea kuwachapa fimbo wale farasi na kuongeza kasi. Msafara ulikuwa mrefu na tulitembea umbali mrefu sana hadi tulipofanikiwa kufika katika kambi kubwa ya wale jamaa walioniokoa wakati nilipohitajika kunyongwa. Haraka haraka walinichukua kutoka kwenye ile gari na kunipeleka katika nyumba moja iliyoonekana kama ni sehemu ya kuhifadhia majeruhi, kwa maana niliona wakipishana wagonjwa na majeruhi wa vita.
Walinifikisha hadi ndani na kunilaza juu ya kitanda, kisha wakaja baadhi ya wazungu kunikagua. Sikuwa na la kufanya kwa maana sikuweza hata kunyanyuka kutokana na yale maumivu niliyokuwa nayo mwilini. Atakuwa ameumia sana shingoni. Nadhani itakuwa hivyo. Sasa tunamsaidiaje? Hapa labda Steven ndiye atakayeweza kumsaidia huyo mtu. Walikuwa ni watu wawili walionekana wakijadiliana jinsi gani ya kunisaidia. Mmoja alikuwa ni mzungu na mwingine alikuwa ni Mwafrika, lakini alionekana akiwa na ujuzi wa kidaktari. Walipomaliza kujadiliana, yule mzungu akaondoka na kumwacha yule mtu mweusi akiniangalia kwa umakini huku akinisogelea nilipolala. Unaitwa nani? Songa. Nilimjibu kwa sauti ya uchovu nikijawa na hofu. Usijali, upo katika mikono salama. Aliendelea kunikagua katika shingo yangu, lakini akaonekana kama kukata tamaa na mimi. Nitapona kweli? Lile swali lilimfanya yule jamaa asimame na kuondoka bila kunijibu chochote, huku akiniacha na maswali mengi kichwani. Baadaye walirudi wale jamaa wa kwanza ukiwa na mzungu mwingine aliyefahamika kwa jina la Steven. This is bad condition, akimaanisha hii ni hali mbaya. Steven alizungumza kwa akichukua sindano kuja kunichoma nayo kwenye bega langu la mkono wa kushoto. Taratibu nilianza kuhisi macho mazito na usingizi mzito ukanikamata. Wiki nzima ilikatika ndipo fahamu zangu ziliporudi. Nilipoamka na kuyafumbua macho yangu nilijikuta niko tofauti, kwa maana kichwani nilikuwa nimefungwa bandage nyeupe huku shingoni nikiwa nimefungwa na baadhi ya bandage nyingine. Nilishangaa sana, lakini kidogo yale maumivu nilikuwa nikihisi mwanzoni yalipungua. Baada ya siku mbili kupita, nilianza kufanya mazoezi ya kutembea tembea kuzunguka kwenye ile kambi ya wale jamaa walioniokota. Ilikuwa ni kambi kubwa na ilikuwa imezaminiwa na Wajerumani, huku wakitumia Waafrika kama askari wao. Walinifundisha mbinu za mapambano, jinsi ya kutumia silaha sambamba na ujuzi mwingine. Lile eneo lilikuwa likiongozwa na Mjerumani na alikuwa ameshikilia kwa kila idara, na watu wote waliokuwa wakiishi katika eneo lile basi walifuata amri zake. Waafrika wengi ndio walikuwa wakiishi katika eneo hilo, na ilisemekana ilikuwa ni katikati ya mikoa ya Tabora na Rukwa, lakini kwa kipindi hiko mikoa hiyo ilikuwa bado haijapewa hayo majina. Baada ya mwezi mmoja kupita, nilikuwa tayari nishaimarika kiafya, huku nikianza kupewa mafunzo ya kijeshi wale Wajerumani. Moyoni haikuwa nia yangu, kwani nilihitaji kurudi nyumbani kwa ajili ya kwenda kumsaidia baba yangu kuiongoza jamii ya watu wa Ujiji. Songa, nilihisi mtu akiniita. Niligeuka na kutaka kujua ni nani aliyeniita, ndipo nilipokutana na mkuu wa ile kambi akija huku akiwa na tabasamu. Unaonekana ni kijana mkakamavu sana, huku akisimama mbele yangu. Aliongea Kiswahili kizuri licha ya kuwa alikuwa ni mzungu, na hiyo ni kutokana na kuwa alikuwa amekaa Afrika kwa muda mrefu sana. Aliwahi kuja Afrika kama mpelelezi na kuwapa habari wenzake juu ya watu na mazingira ya Afrika yalivyo. Nimetokea kukupenda sana kwa sababu una sifa ninazozihitaji. Oh, asante. Unatokea wapi? Ujiji. Nilimjibu huku nikiwa makini na maswali yake. Good, akimaanisha vizuri, huku akipiga hatua na kwenda kusimama nyuma yangu karibu na uzio. Kama bahati kupata wakati huu, kwa sababu kuna kazi nahitaji kuifanya kwa sasa, huku akinigeukia. Na hiyo kazi inahitaji vijana kama wewe. Kwa kweli kichwani mwangu hata sikuweza kumuelewa alichokuwa akizungumza, kwa sababu nilikuwa nafikiria kurudi nyumbani tu. Jiandae kwa kazi hiyo, Songa. Huku akinishika begani kisha akaondoka zake na kuniacha nikiwa namtazama bila kujua nini cha kuongea. Kwa mara ya kwanza nilijumuishwa kwenye kikosi cha wale Wajerumani ambacho kilikuwa kina Waafrika wengi kuliko wazungu. Wazungu walikuwa ni viongozi wenye vyeo vya juu na ndio walikuwa wakitoa amri kwa wale askari wa Kiafrika. Tulipewa kazi ya kwenda kuonana na mtemi wa kabila la watu wa pale. Tunakwenda kufanya nini huko? Nilimuuliza mwenzangu aliyekuwa pembeni yangu. Tulia, usijali, utajua kipindi utakapofika. Yale majibu ya yule mwenzangu hayakuniridhisha, kwani hayakunipa majibu niliyoyatarajia. Basi nikaachana naye na safari ikawa bado inaendelea kuelekea nisikokujua. Mwisho wa safari yetu tulijikuta tukipewa amri ya kusimama kwenye msitu mmoja uliokuwa karibu na kijiji tulichokusudia kwenda. Kile kitendo cha kusimama pale msituni kilianza kunitia mashaka kwa sababu moja. Kama tunatakiwa kwenda kukutana na mtemi wa lile kabila, kwa nini tusimame na kujificha? Na kwa nini tumeamrishwa kubeba silaha? Pia kwa nini tutaki kuingia kwa kuwashtukiza? Hayo ni maswali yaliyozidi kuzunguka kichwani mwangu bila ya kupata majibu. Wakati nawaza hivyo, mara akaja kiongozi mmoja akanishika begani. And you, na nyinyi, huku akitupa ishara ya kumfuata alipokuwa anakwenda.
Baada ya kumsogelea akasimama mbele yetu na kutupatia maelezo huku akiwa mwenye sura ya ghadhabu sana. Alituelekeza ya kwamba tuende tukafanye upelelezi ndani ya ile kabila ili kusudi tupate kujua wamejipanga vipi juu ya ujio wetu, kwa maana tayari taarifa ya ujio wetu ilikuwa imekwisha wafikia. Tulipokea ile amri na kila mmoja akafuata njia yake. Tulikuwa watu watano huku tukiacha silaha zetu kusudi wasije kujua kama tunakwenda kuwavamia. Kwa haraka haraka nikiwa natembea ndipo nikagundua kitu baada ya kujikagua mwilini mwangu. Nikakumbuka kitu kwamba kipindi najiandaa kuja katika kijiji nilipewa nguo tofauti na wenzangu, na nilipoona wanakijiji wa kile kijiji nguo zao zilifanana na zangu. Ndipo nilipogundua nivalisha zile nguo kwa lengo aliloniagiza, na sio mimi tu bali hata wale wenzangu wanne tulioagizwa nao, na wao walikuwa wamevaa nguo kama zangu. Nilijikuta nafunga break mbele ya nyumba moja ya majani iliyokuwa karibu na ule msitu. Nilipoacha wenzangu kisha nikasimama. Nikaangaza kila kona ndipo nikagundua hakuna watu katika ile nyumba, kwa maana mji mzima ulikuwa kimya kuliko kawaida. Nilianza kutembea kwa tahadhari kubwa licha ya kwamba mavazi yangu yalifanana na wale wakazi wa kile kijiji. Nilijua fika sipaswi kujiamini moja kwa moja kwa maana binadamu hatuaminiki hata kidogo. Nilipiga hatua kadhaa kufuata uzio wa ile nyumba uliojengwa kwa nyasi kuelekea mbele yake. Lakini nilipokuwa nakaribia mlango nikagundua kitu ndani ya ile nyumba. Hapa kuna mtego hapa. Nijisemea huku nikianza kupunguza kasi ya upigaji wa hatua zangu. Kabla sijasimama vyema nikaanza kuhisi moshi ukifuka ndani ya ile nyumba. Nilisogea usawa wa mlango, lakini nikiwa bado niko nje ya ile nyumba ndipo nilipofanikiwa kuona kuni zikiwaka moto kama vile alikuwepo mtu mara pale muda si mrefu. Pale pale nikagundua kitu ya kwamba wale watu walikuwa washajiandaa kwa ujio wetu, na pale pale nikaanza kuhisi hali ya hatari kwangu. Kwa nini hawa jamaa wajidhatiti kiasi hiki? Ina maana tujaja huku kwa amani? Nilijiuliza maswali huku nikirudi nyuma taratibu. Hata kabla sijamaliza hatua yangu kurudi nyuma, nikahisi mtu akija nyuma yangu. Niligeuka kwa kasi huku nikimdaka mkono kisha nikamtandika mtama uliompeleka hadi chini. Kabla hata hajapata fahamu vizuri ya kujipanga kunishambulia, nikamwahi na kumkalia kifuani huku mkononi nikiwa nimeshika jiwe moja lililochongoka kwa ajili ya kumtoa uhai. We mpumbavu, mimi mwenzako. Jamaa aliamua kuhamaki huku akinitolea macho. Nilipomwangalia vizuri na kwa makini nikagundua kweli ni mwenzangu kwa kupitia kamba yenye rangi nyekundu iliyofungwa katika mikono yetu kama alama ya jeshi letu. Mara nyingine uwe makini. Nilimpatia tahadhari huku nikitoka kifuani mwake. Tulisimama huku tukiendelea kuikagua ile nyumba na ndipo mwenzangu alipofika mlangoni na kusogea karibu. Usiingie! Nilifoka kwa sauti lakini nilikuwa nishachelewa. Jamaa alishaingia ndani ya nyumba. Kilichomkuta hakipaswi kuhadisia kwa maana aligawanywa vipande viwili, yani kushoto na kulia, huku damu zikiruka kama mbuzi amechinjwa eneo lile. Kumbe wale wanakijiji walikuwa wametega mtego kwenye ile nyumba, kama tutaingia basi wapate kutumaliza kiurahisi. Nikiwa bado ninashangaa mwenzangu, mara nikasikia kelele zikitokea katikati ya kile kijiji zikija mara nilipokuwepo mimi. Hapa nimeingia mtegoni, huku nikitafuta pa kwenda kujificha. Nilikimbia upesi upesi kwenda hadi kwenye mti mkubwa na kukwea haraka haraka mpaka juu kabisa na kujificha kwenye tawi la mti lililokuwa na majani mengi. Nilipokaa kwa muda ndipo nilipoona jeshi kubwa la kile kijiji likija katika ile nyumba, tena wakiwa na silaha. Tena wakiwa na silaha huku tena wakiwa na silaha huku mikuki mikononi. Nilianza kutetemeka huku nikiwaza nitaponaje eneo lile kama watapata akili ya kuangalia juu ya mti na kunikuta nimejificha. Nikaanza kuona wakijigawa na kwenda kila eneo usawa zile nyumba zilizokuwa karibu na ule msitu tuliofikia sisi. Baadhi ya askari wengine na wao walijigawa kisha wakaja katika ile nyumba aliyofia mwenzangu. Walifika na kuzunguka huku wakionekana wenye hasira vibaya na mikuki yao ikiwa hewani ikiashiria ni balaa pindi watakaponitia mikononi. Haiwezekani hata kidogo. Kiongozi wa kile kikundi alifoka huku akiukita mkuki wake ardhini. Mitego yote hii tumemnasa mtu mmoja tu. Alizunguka na kuja kusimama chini ya ule mti, tena mbaya zaidi alikuja kusimama usawa na lile tawi nililokuwa nimejificha mimi. Tafuteni kila sehemu na mkiwapata muwaue hata kabla ya mtemi hajatoa amri. Alifoka huku akiwa bado amesimama pale pale. Kabla hajafanya chochote, mara mwenzangu mmoja aliyekuwa karibu na ile nyumba alichoropoka kichakani kwa sababu hakuwa hata na silaha, kwa hiyo alijua fika watakapombaini watamuua kiurahisi. Wale jamaa wakaanza kumfukuzia, lakini askari mmoja alifoka na kuwazuia wenzake wasiende kumfuata alipokimbilia mwenzangu. Yule kiongozi wao alikerwa na yule jamaa aliwazuia wenzake wasiende na akaamua kumuita alipo. Kwa nini umewazuia asiende?
Aliuliza kwa ukali. Mwenzake kabla hajajibu akatupia jicho juu ya mti na tukakutanisha naye macho. Yule askari alinyoa uso wake juu ya mti na ndipo alipokutanisha macho yetu. Niliogopa sana na kuhisi tayari washaniona, kifuatacho ni kukamatwa. Hakuna kupinga amri yangu katika kikosi hiki, yule kiongozi wao alizungumza huku akitoa kisu na kukishika mkononi. Yule askari aliyeniona akataka kuzungumza lakini alichelewa akajikuta akikitwa kisu cha tumbo na yule kiongozi wake kwa kosa la kuingilia madaraka. Jamaa akaanza kuhangaika pale pale chini huku macho yake yakiwa kwangu na damu zikimwagika hadi alipotoka roho. Ile ndo ikawa ponepone yangu, kwa maana baada ya kumchoma kisu mwenzake aliamua kuondoka pale chini ya mti na kuamuru wenzake waingie msituni kumtafuta yule mwenzangu aliyeonekana kukimbia. Likawa kosa kubwa sana kwao kuingia katika ule msitu, kwa maana walikikuta kikosi chetu kikiwasubiria kwa hamu kubwa, huku silaha zikiwa tayari kwa kuwashambulia. Nilianza kushuka chini taratibu mpaka nilipofika chini ya ule mti na kuchukua silaha yule jamaa aliyeuawa kwa kutiwa kisu cha tumbo na kuanza kurudi walipo wenzangu. Inabidi niwe makini zaidi, nilijisemea huku nikiingia msituni. Nikiwa naingia msituni nikaanza kupishana na maiti za wale askari wa kile kijiji, kumaanisha tayari washashughulikiwa. Taratibu nikiwa makini, mara ghafla risasi nzito ilinikosa na kutoa kwenye mti. Haraka haraka nikalala chini huku nikiwapigia kelele wenzangu wasije wakaniua kutokana na kufanana mavazi na wale adui zetu. Hey, mtaniua mimi mwenzenu. Mwenzetu nani? Songa! Huku nikiwachungulia. Okay sawa, tumekuona. Yule Mjerumani ambaye ndiye kiongozi wetu alizungumza huku akiweka bunduki yake begani. Nilijitokeza nilipokuwa nimejificha, kisha nikaanza kuwafuata wenzangu na kuwapa ramani nzima ya kile kijiji kilivyo. Good boy, akimaanisha kijana mzuri, mkuu wa msafara alinisifia. Haya, naomba mkae tayari kwa ajili ya kuvamia. Na hakikisheni hakuna kuacha kitu wala mtu akiwa hai katika kijiji hiki. Nahitaji vijana wakakamavu wa hiki kijiji tuwachukue kama mateka. Ila watoto, wakina mama na wazee wote sitaki kuona wakiwa salama. Kiongozi alitoa amri na kila mmoja wetu aliitikia kwa sauti ya juu. Uvamizi ulianza, lakini kichwani mwangu sikuwa nafurahia ile swala, kwa maana nilijua fika tunakwenda kuwaua Waafrika wenzetu, tena mbaya zaidi tutaua hadi watoto wasiokuwa na hatia. Sikuwa na jinsi zaidi ya kufuata amri ya yule kiongozi wetu, japo moyoni sikupenda kabisa. Nakumbuka siku hiyo watu wengi waliuawa. Tulichukua mali zao na kuwateka vijana wengi walioonekana wana nguvu, lakini kwa wale waliokuwa wabishi waliuawa pia. Tulihakikisha kijiji kizima tunakisambaratisha bila kuacha chochote kikiwa hai. Tulibeba wanyama waliokuwa wakifugwa, tukabeba vyakula walivyokuwa wanalima, sambamba na wasichana wazuri walioonekana wana nguvu bado. Baada ya kumaliza tulichokizamilia, tukaanza kukagua kijiji kizima kama kuna kitu ama mtu tuliyemsahau ili tupate kumalizia. Nikiwa niko nyuma ya mkuu wa msafara ambaye ndiye yule Mjerumani, tulifanikiwa kufika kwenye nyumba moja iliyokuwa pembezoni mwa kijiji. Nilimkuta mtoto mdogo wa kiume mwenye umri wa miaka 5 akilia mbele ya maiti ya wazazi wake. Tulisimama mbele ya yule mtoto aliyekuwa analia huku tukimwangalia, na pale pale huruma ilianza kunijia moyoni na kuona tulichokifanya sio sahihi. Yule Mjerumani akashika bunduki yake na kutaka kumfumua kichwa yule mtoto, lakini nikajikuta nampiga teke kisha nikamvagaa mzima mzima mwilini mwake hadi chini. Hakuna alitarajia kile kitendo hata kidogo kama ningeweza kufanya vile, kwa maana watu wote walimuogopa sana yule mkuu wetu. Tulibilingishana pale chini huku nikijaribu kumpokonya ile bunduki yake mpaka nilipofanikiwa. Nikaona anataka kunizidi uwezo, ndipo nikamshindilia ngumi takatifu za usoni bila huruma, na kwa kuwa wenzetu ngozi zao hazijazoea shurba, basi akaanza kupata majeraha ya usoni kwa zile ngumi nilizokuwa namshushia. Nilihakikisha jamaa hawezi tena kufurukuta, ndipo niliposimama na kuchukua ile silaha yake na kumnyoshia yeye mwenyewe. Hupaswi kufanya ukatili uliotaka kufanya. Tushawaua wazazi wake, haina haja ya kumuua na yeye. Niliongea huku nikiwa na hema juu juu kwa hasira. Mnasubiri nini? Muueni mshenzi huyo. Yule kiongozi aliamrisha wenzangu, lakini wakajikuta wao wenyewe wakigeukiana, kwa maana kuna waliokuwa upande wangu na wengine waliokuwa upande wa yule mzungu. Tukabaki tunaangaliana kama tunaviziana vile, nani aanze kumshambulia mwenzake. Ilionekana hata wale wazungu ile hali hawakuwa wanaifurahia, ila walimuogopa sana yule mzungu. Walipoona mimi nimeweza kumngatua, basi wakaona kumbe kumpinga inawezekana, ndipo na wao wakapata moyo wa kijasiri wa kumkataa. Tunahitaji tuwe huru, Tunahitaji tuwatetee wenzetu na sio kuwaua kama tunavyofanya katika hiki kijiji. Kila mtu mweusi ana haki ya kuishi na ana haki ya kuwa huru bila kuwa chini ya miliki ya mtu yoyote yule. Nilizungumza kwa ujasiri huku nikiwa natamba mbele ya wale askari wenzangu. Hakuna cha kuhofia kwa maana hata wao ni watu kama sisi. Kama wao ni sawa na sisi, kwa nini watufanye sisi kama ndo mifugo yao? Niliwauliza wale wenzangu, lakini hakuna aliyenijibu. Kila mmoja alinamisha kichwa chake chini. Yule Mjerumani alikuwa bado yuko chini akiugulia maumivu yake huku akinisikiliza ninavyomwaga sera zangu huku nikitamba kwa kutembea huku na huko. Tunahitaji tubadilike, tunahitaji tuwe huru, tunahitaji tuamue vitu vyetu wenyewe bila kuamriwa na mtu. Pale pale nikaona hata wale wenzetu waliokuwa wanataka kutupinga na wao wakashusha silaha zao chini huku tukimgeukia yule kiongozi wetu. Nilimsogelea Mjerumani mahali alipokuwa amekaa kisha nikachuchumaa mbele yake. Hatuna sababu ya kukuua, ila tunachotaka si kutoka kwako ni uhuru. Utuache, utuache tuondoke kwa amani. Hakuweza kujibu chochote cha zaidi, aliniangalia tu kwa hasira huku akifuta damu zilizokuwa zikimtoka puani. Ila kama hauko tayari basi hatuna budi kuchukua uhai wako. Huku nikisimama na kukoki bunduki tayari kwa kumfiatulia risasi ya kichwa. Na hivi bunduki yenyewe ilikuwa gobole, nikimfiatulia risasi ya kichwa basi itamtawanya kichwa kizima, hata ndugu zake wakija hawatoweza kumtambua sura yake. Jamaa akaamua kunyosha maelezo huku akikubali kutuacha huru ili kusudi tuondoke, kila mmoja arudi kwao tulikotokea. Wanaume tukakusanya kila kilichokuwa cha kwetu na kuingia msituni, huku nikiwa nimembeba yule mtoto na wenzangu wakinifuata nyuma. Kila mmoja alikuwa akinitegemea mimi kama kiongozi nitakayemtoa katika ule msitu ili wapate kuwa huru, ili wapate kurudi makwao. Tulitembea umbali mrefu sana hadi usiku ulipoingia. Tukiwa bado tumo msituni, tulikula matunda na baadhi ya mizizi. Kwa kuwa ulikuwa ni msitu wa maembe, basi tuliala sana mpaka tukawa tunanukia maembe mwili mzima. Lakini mmoja kati yetu yeye alikuwa kila anapotembea alikuwa akikatakata miti hovyo huku akiangusha matawi. Kile kitendo kilikuwa kinanikera sana kwa maana sikuona sababu ya kuharibu vile ile miti. Unafanya nini sasa? Kwani kuna kitu nimekosea? Acha kukata miti. Nilimfokea kisha tukaachana naye. Tutalala hapa mpaka tutakapofikia kesho asubuhi, ndipo tuendelee na safari yetu. Wenzangu wote walikubaliana na mimi, tukaweka kambi mahala pale. Asubuhi kulipokucha nilikurupuka na kutokuamini macho yangu baada ya kujikuta tukiwa katikati ya askari wa Kijerumani wa ile kambi tuliyotoroka na kumpiga kiongozi wetu. Walikuja na farasi, magari ya kuvuta sambamba na askari wa kutosha. Sikuwa na jinsi zaidi ya kuchoka na kuishiwa na nguvu kwa maana nilijua fika nini kitakachofuata baada ya wao kutukamata. Songa, yule jamaa aliyemshushia kipondo jana aliniita huku akishuka kwenye farasi wake na kuja nilipokuwa nimesimama mimi. Kichwani nilikuwa nawaza hawa jamaa wamejuaje kama sisi tumepita njia hii na walijuaje kama sisi tuko mahala pale. Nilishindwa kupata jibu hadi pale yule Mjerumani alipokwenda kusimama mbele ya yule jamaa niliyemkataza kukata miti jana. Kumbe alivyokuwa anakata miti alikuwa anaweka alama na kuwajulisha wapi tunapopita. Nilichukia sana huku nikimtazama yule mwenzangu aliyekuwa akiniangalia kwa kutabasamu, na laiti ningejua jana nilipomkataza basi nisingeweza kulala pale, tungeendelea na safari basi tungekuwa tushawapoteza. Hawakuwa na maneno mengi zaidi ya kuwatandika risasi wale wenzangu wote, kisha wakatuacha mimi, yule jamaa aliyekuwa akiweka alama na yule mtoto niliyembeba kutoka kwenye kile kijiji. Namtaka akiwa hai. Yule kiongozi alizungumza huku akienda kumbeba yule mtoto na mimi nikaja kuchukuliwa na askari aliyokuja nao. Nilifungwa kudu ya maana mikononi mwangu kisha mikononi na miguuni, kisha nikafungiwa kwenye gari la farasi huku mwenzangu akikaa pembeni yangu akiwa hajafungwa, na safari ikaanza huku yule kiongozi akibaki amemshika mtoto. Baada ya kutembea umbali mrefu kidogo nilisikia mlio wa risasi ukitokea kule nilipomwacha yule kiongozi akiwa na yule mtoto. Baada ya muda kidogo niliona farasi wa yule Mjerumani akija mbio na yeye akiwa juu yake, lakini alipotusogelea nikagundua ana damu mwilini mwake. Pale pale nikajua wazi tayari ameshamuua yule mtoto asiyekuwa na hatia. Niliumia sana moyoni, lakini sikujua cha kufanya kwa maana tayari walikuwa washanikamata na kunidhibiti. Nilimwangalia jamaa aliyetuuza kwa hasira huku nikimtafutia njia ya kummaliza, lakini nilishindwa, ikabidi nitulie tu. Tulitembea hadi jua lilipofika usawa utosini, ndipo tulipofika kwenye maporomoko ya milima mikali. Tulianza kukatiza katikati ya yale maporomoko taratibu tena kwa umakini wa hali ya juu ili kusudi tusiweze kuangukia kwenye yale mawe makubwa.
Tulifika mahali kwenye daraja lililojengwa kwa miti yenye urefu wa kama mita 50 hivi. Ilikuwa ikiunganisha milima miwili mikubwa iliyounda bonde moja kubwa lililokuwa likitishia amani. Jamaa alijadiliana kwa muda huku akionekana kuhofia kukatiza pale, maana ilikuwa ni hatari sana. Lakini mwisho wa siku kiongozi wao akaamua tupite pale pale. Daraja lilikuwa haliruhusu kupita magari mawili, yaani ilikuwa ni jembamba sana kiasi cha kupitisha gari moja, na kama farasi watapita basi watapita kwa kuongozana kwa mstari mmoja. Walianza askari waliokuwa wakitembea kwa mguu, kisha tukafuata sisi tuliokuwa kwenye ile gari. Farasi alitembea taratibu huku akilia na kupumua kwa pumzi ndefu ndefu za kuashiria ile sehemu sio salama. Nyuma walikuwa wakija askari waliokuwa juu ya farasi, na wao walikuja taratibu sana ili kusudi wasiongeze uzito juu ya daraja. Nilipoona tumefika katikati ya daraja, nikamtazama yule jamaa aliyetuuza, kisha nikatabasamu kinafiki. Aliniangalia huku na yeye akitabasamu bila kujua nilichokuwa namaanisha ama nilichopanga kumfanyia. Nilinyanyua miguu yangu iliyofungwa pamoja kisha nikamkita nayo kifuani kwa nguvu zangu zote. Yale mateke yalimpata vilivyo kifuani na akaenda chini upande wa pili wa daraja hadi gari iliyotubeba ikayumba kidogo, huku tairi moja likikwama na kuning'inia darajani. Jamaa alienda chini huku akipiga kelele, na kwa jinsi chini kulivyokuwa mbali ukichanganya na yale majabari, basi hutoweza kutoka mzima, na ndio ukawa mwisho wake. Kashishi tukabaki nayo sisi na ile gari, kwa maana lilikuwa limekaa tenge, tairi moja likiwa linaning'inia kwenda chini na lingine likiwa darajani, huku farasi wakiwa wamezidiwa na miguu ya mbele ikiwa imenyanyuka hewani kuhitaji kujiokoa. Yule askari aliyekuwa akiongoza gari yetu na yeye aliwahi kushuka na kubaki akishangaa wala asijue afanye nini. Nifungulie tafadhali, nilimsihi sana yule askari ambaye alikuwa ni Mwafrika mwenzangu, lakini aliogopa kufanya vile nilivyomtaka. Farasi akazidiwa nguvu na lile gari lililokuwa likimvuta kwenda kwenye maporomoko, huku na mimi nikiwa ndani yake. Nilihangaika sana kujiokoa nafsi yangu, lakini jitihada zangu niliona zinagonga mwamba, kwani tayari nusu ya gari ilikuwa ikining'inia kwenda kwenye maporomoko. Sikutarajia kabisa pale gari zima sambamba na yule farasi na mimi mwenyewe tulipoanza kuangukia kwenye yale maporomoko niliyomtupia mwenzangu. Huo ni mwisho wa sehemu ya 8 ya simulizi yetu Mtumwa Tangu Nazaliwa. Mimi ni DON kutoka hapa Simulizi Mix. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 9 kuweza kujua nini kilichoendelea. Je, Songa alipona katika maporomoko haya? Na vipi kuhusu yule jamaa? Naamini atakapofika huko ataweza kutujulisha ni kipi kilichomkuta yule jamaa, kama na yeye atakuwa ni mzima. Sijui, tukutane katika sehemu ya 9 kuweza kujua nini kilichoendelea ndani ya Mtumwa Tangu Nazaliwa. Namalizia na kutoa shukrani zangu tena na tena kwa wadau wote ambao mlinitakia heri ya kuzaliwa tarehe 15 ya mwezi wa pili 2020. Mimi nawe tena katika sehemu ijayo na katika simulizi nyingine hapa hapa ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix.